Lakini nimekutana na producer Dupy, mmoja kati ya maproducer ambao anagonga biti kali na kufanya mixing kali hapa town, na yeye ni mmoja kati ya waombolezaji ambao wamekuja kwenye msiba huu wa marehemu director Khalfani siku ya leo, ambaye anatarajiwa kwenda kuzikwa kwenye makaburi ya Kisutu majira ya saa 10 jioni baada ya ibada ambayo inafanyika hapa msikitini. Pole kwanza kwa msiba.
Shukran.
Labda Dupy, tuambie jinsi ambavyo ulikuwa ukifahamiana na director Khalfani enzi za uhai wake.
Actually director tuko naye karibu, ni mtu ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi kwenye kazi zetu. Mimi ni producer, yeye ni video director, na kuna kazi kadhaa nyingi tu ambazo zimetokea studio kwangu, naye pia alikuwa ameshiriki kwenye kuzifanya, ikiwepo video ya Midadi, Pepa, video nyingi sana amefanya pamoja na kina Chemical. Yeah.
Na uwepo wa Khalfani unasemwa kwamba ni mmoja kati ya madirector ambao walikuja kuleta quality kwenye mpango mzima wa video. Wewe kama producer na mtu ambaye umefanya naye kazi, nini una cha kuongea kuhusiana na hicho kinachozungumzwa?
Yeah, kina director Khalfani nilifahamiana nao kipindi kimoja wakati nafahamiana kina Anskana, kipindi kile ndo naingia sasa wave yao ya kuleta video za quality. Ni watu ambao wana mchango mkubwa sana kwenye tasnia yetu ya Bongo, kufanya quality za video kuendelea kuwa mbele at that time. Kwa kweli he'll be missed, tutamiss sana, tutamkumbuka. Yeah. Ana mchango mkubwa sana kwenye industry yetu hii.
Labda taarifa ya msiba kwako ilikujaje unavyofahamu?
Taarifa ya msiba actually imenikuta nilikuwa nimelala, nimefungua simu ndo nikakutana na huo ujumbe, wananiambia cheki mtandaoni, Director Khalfani hatunaye. Kwa nikaingia pale kwenye peji za mitandao nikaona kujithibitishia, nikapiga pia simu kadhaa nikajithibitishia. Kwa kweli shock, unajua tulikuwa na shock, lakini baadaye tukaangalia taratibu za mazishi zitakuwa vipi, that's why mpaka sasa hivi tuko hapa kwenda kumpumzisha ndugu yetu.
Ni kitu kizuri sana kuja kuwafariji wafiwa, lakini pia ni kitu kizuri kujoin kwa sababu mpo kwenye tasnia moja.
Yes, yes, of course. Hata ambao hawajajitokeza ningeomba endelee kujitokeza kuweza kumpumzisha ndugu yetu.
Labda Dupy, kipindi hiki ambacho umekuwa kimya kidogo, ni kitu gani kingine unachokifanya nje ya muziki?
Mbali na mziki tuna biashara tu ndogo ndogo nyingine ambazo tunasaidia ku push familia zetu. Ujue sasa hivi nina familia, nina mke na watoto, kwa hiyo kuna vitu vingine vingine pia ambavyo tunavifanya kwa ajili ya kuweza kusupport familia, lakini mziki bado tunaendelea kufanya kama kawaida.
Game unaionaje?
Game imechangamka kidogo, imechangamka, competition hapa na pale, watu wanavuta ni kuvuta nyingi. Mimi napenda kwa sababu sehemu yote ambayo kuna competition ndo ugali ulipo. Yeah.
Labda neno lako ambalo labda watu hawakuwahi kusikia, unatamani watu wajue Dupy ni nani na nini, basi weka hapo.
Mimi bwana ni mtayarishaji wa muziki, nadhani hapa ndugu yangu Gabi kashazungumza, lakini pia tujaribu kukaa kwa upendo, tuishi kwa upendo watu wote, tuweze kushirikiana. Mwisho wa siku vinatokea jambo kama hili hapa, tuendelee kuwa pamoja, au sio? Kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaweza kutuongoza na tukafikia malengo kama upendo.
Hakuna kitu ambacho kinaweza kutuongoza kutokafikia malengo kama upendo. Ndivyo anavyozungumza producer mkubwa wa muziki hapa Bongo Tanzania, Dupy. Kama kawa kama dawa. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera anaitwa Master Zakaria Gamondi. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.